George Ambangile ameandika namna ambavyo wamezitazama dakika 90 za mchezo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakilazimishwa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Coastal Union wanamangushi hao mara baada ya kutamatika dakika hizo kunako mchezo wa tano wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo Simba walianza vyema kwa michezo minne kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, yote wakiondoka na ushindi katika michezo yote hiyo, lakini pia waliondoka na clean sheet, lakini mambo yamekuwa mabaya kwa upande wao leo, wamedondosha alama mbili wakiwa katika uwanja wa nyumbani. George Ambangile ameandika kwamba kwa jinsi timu zote zilivyocheza uwanjani leo, kama mtu hajui, ukimuuliza atakwambia ilikuwa kama bonanza, kwa msingi wa kwamba level ya intensity ni ndogo mno, umakini, kujali mechi, ubora wa kutekeleza vitendo vya kiufundi mdogo sana. Nafikiri sare ni matokeo sahihi. Simba walikuwa wanataka kutumia wachezaji wengi ndani zaidi, create overloads central areas, Awa, Mutale, Kibu mara nyingi wote walikuwa ndani, huku wakiwaachia Kapombe na Zimbwe wakitumia space za pembeni. Na Simba huu utaratibu ulionekana unawalipa kwa maana wanawalazimisha Coastal Union hata wakipata mpira wanacheza kwao nusu yao tu, hawavuki mstari ya kutosha, wanashinda mpira haraka sana pale wakiupoteza na kuanzisha mashambulizi, lakini wanashambulia kwa idadi kubwa ya wachezaji katika zoni zote uwanjani, wings mbili, half space mbili na eneo la striker. Nafikiri kitu ambacho kilikosekana ni kuongeza sharpness, quality ya utekelezaji action, kuongeza intensity zaidi, runners nyuma ya safu ya ulinzi ya Coastal, maana space zilikuwepo. Nafikiri kocha wa Coastal Union kwenye vyumba vya kubadilishia nguo aliwaambia tuna bahati, tupo nyuma kwa magoli 2-0. Kwa jinsi tulivyocheza tunahitaji kuchangamka zaidi na kucheza mechi na sio bonanza. Kuambia hatuwezi kufunga goli kama hatufiki kwa Simba na kupiga mpira golini. Rani forward and pass forward. Mara nyingi kipindi cha kwanza walikuwa wanapasiana nyuma sana bila kuleta madhara kwa Simba. Shindana uwanjani, zuia kwa pamoja kuliko mmoja mmoja na punguza makosa. Noti, ubaya kwa kipa tofauti na nafasi zingine, ukifanya kosa tu basi ujue 99.99 ni goli matampi. Noti, Mutale ni kama Fadlu bado anamsubiria kufikia level sahihi, lakini da Noti Hamza kama hataki vile uhakika wa kila anachokifanya. Debora passing game yake leo ilikuwa chini sana, mipira mingi sana ikapoteza tena bila pressure mara nyingine. Musa Kamara alitaka second ball, timing mbaya, anaadhibiwa na Malonga, good finish. Abdalla Hassan ule mkwaju, hata Kamara hakutaka kujisumbua. Work rate ya Zimbwe Junior ni iko nzuri. Zambo ICU. Full time Simba 2 Coastal Union Simba. Tathmini ya George Ambangile kwa namna ambavyo amezitazama dakika 90 za mchezo. Wekundu wa Msimbazi Simba wakilazimishwa sare wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa KMC katika mchezo wao wa tano kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mara baada ya kwenda vyema na kupata ushindi kunako michezo yote minne ambao walicheza hapo mwanzo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kuondoka na clean sheet. Leo wameweza kupoteza clean sheet, lakini pia wameweza kudondosha alama mbili dhidi ya wanamangushi Coastal Union ambao walizichanga karata zao dakika 45 za pili vyema zaidi ya Simba. Tuambie na wewe tathmini yako kwa namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.